Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri 10. Leo tutajifunza siri 10 za Yesu zilizopo katika Injili ya Mathayo sura ya 26. Tutaanza na siri ya kwanza. Mafarisayo wapanga kutimiza unabii wa Yesu kuhusu kifo chake. Kuhusu kifo chake. Mathayo sura ya 26 mstari wa kwanza hadi wa 5 inasema, ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu jina lake Kayafa, wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Lakini wakasema, isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu. Nini tunajifunza hapo? Yesu Kristo alikuwa anamaanisha nini? Unabii aliyoutabiri akasema kwamba atakuja kufa na kufuka siku ya tatu unatimia katika Injili ya Mathayo sura ya 26. Ujue Mungu ni neno, Mungu ni neno. Alivyotamka ule unabii ulikuwa lile neno amelipanda na likaja kutimia kama jinsi tu lilivyopandwa neno kwamba tutapewa mtoto wa kiume ambaye ufalme utakuwa mabegani mwake. Lilipandwa na nabii Isaya mapema kabisa, miaka ikapita mingi sana, lakini likaja likatimia. Siri ya pili, Yesu apakwa manukato na mwanamke, maandalizi ya kifo chake. Mathayo 26 mstari wa 6 hadi wa 13. Naye Yesu alipokuwapo Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia akamimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu? Maana Mariamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Yesu akatambua akamwambia, mbona mnamtabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mna maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hili alilolitenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Nini cha kujifunza hapa? Kuna fundisho moja nzuri na la pili lipo pale limejificha. Cha kwanza, manukato yote ni kwa ajili ya maziko yetu. Lakini tunajifunza kitu kingine hapa. Wanafunzi wameanza kulalamika, wanasema kwamba yangeuzwa hayo manukato wakapewa maskini. Yesu anasema kwamba maskini tunao siku zote. Maana yake ni nini? Yesu alikuwa ni bora kuliko maskini tunaoishi nao, kwa sababu yeye alikuja kwa ajili ya maskini, kuja kuwakomboa. Siri ya tatu, Yuda akiwa na Mafarisayo akipanga jinsi ya kumsaliti Yesu. Mathayo 26 mstari wa 14 hadi 16 nasema, wakati wa mmoja wa wale thenashara jina lake Yuda Iskarioti akawaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Wakampimia wa vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Nini kilikuwa kimeficha pale?
Usaliti ni mbaya sana mbele za Mungu. Watu wengi wameitwa na Mungu kwa ajili ya kuhubiri injili ya kweli. Wamefika kwenye madhabahu wakamsaliti Mungu, wakaanza kupenda pesa kuliko injili ya Mungu. Lakini pia kuna siri gani imejificha pale? Katika namba 3 ndiyo yenye uhai. Nimeshafundisha wanaofuatilia somo hili. Maana yake vile vipande 30 vilimaanisha utatu wa Yesu Kristo. Ukumbuke Yesu Kristo alianza kazi na miaka 30. Alifanya kazi miaka 3. Alikaa kaburini miaka 3, na vipande 30 hivi vilisaidia pia kwa sababu vilikuwa vimeunganika naye katika utendaji kazi, katika uhai wake. Yesu akapata kusalitiwa na Yuda Iskarioti. Lakini kuna jambo moja la kujifunza katika usaliti. Yesu hatupaswi kumsaliti kwa pesa yoyote ile, kwa sababu Yesu ni mfalme. Mfalme huwezi ukamsaliti kwa pesa, au kama mtu anaweza akasaliti familia yake kwa sababu ya pesa, ujue huyo ni mjinga na hafai katika ufalme wa Mungu. Yesu Kristo anakula Pasaka na wanafunzi wake kabla ya kifo chake. Mathayo 26 mstari wa 17 hadi 25. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka? Akasema, enendeni mji kwa mtu fulani, mkamwambie mwalimu asema, majira yangu ni karibu kwako, nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi palipokuwa jioni, akaketi chakulani pamoja na wale thenashara. Nao walipokuwa wakila, akisema, amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti. Lilikuwa ni fumbo. Mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingelizaliwa. Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi Rabi? Akamwambia, wewe umesema. Yesu neno lake linaishi hata sasa. Kama utaitwa na Mungu ukamtumikie kwa roho na kweli, ukafika ukamsaliti kwa chochote kile, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya gari, kwa sababu ya kitu chochote ambacho nakiona wewe kinafaa katika nafsi yako, ole wako, utafaa kufungiwa jiwe na kutoswa bahari inayowaka moto, ile jehanamu. Ndiyo kilichompata Yuda. Neno hili linaishi hata leo kwa watumishi wa Mungu, kwa mtu yeyote ambaye ameitwa na Mungu. Utakapomsaliti, hii ole inakuhusu. Yesu, siri ya tano, Yesu chakula akitakasa kama ishara ya mwili wake. Siri ya tano, chakula akitakasa Yesu kama ishara ya mwili wake. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi wa 30. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo ya damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mizabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlimani, mlima wa Mzeituni. Yesu alikuwa na fumbo gani katika chakula hiki? Kulikuwa na mafumbo matatu ya nguvu. Chakula alichokuwa amekimaanisha Yesu hapa sio kile kile unachokiona tu. Alikuwa amemaanisha neno la Mungu, injili inayokuhubiria. Utakapokuwa unaisoma unamla Yesu. Utakapokuwa unaisoma kama tunavyosoma hivi, unamla Yesu, kwa sababu unalila neno lile. Kama ametamka damu, maana yake lile neno utalila katika ulimwengu wa roho. Lakini fumbo la tatu katika chakula hiki alimaanisha mkate uliokuwa unaliwa kila siku kipindi cha Pasaka ya Wayahudi. Alikuwa amemaanisha chakula, ishara ile kama mwili wake.
Lakini siri ya tatu, alimaanisha vyakula vyote tunavyovila katika ulimwengu huu, alimaanisha ni mwili wake. Kwa maana gani? Yesu alifanyika kama chakula cha mwili huu tunaoishi wa damu na nyama, lakini pia alifanyika kama chakula cha roho, roho yetu. Maana yake utakapoamua kula neno na kula chakula chake, utapata uzima wa mwili huu na utapata uzima wa milele pia. Lakini pia ukiamua kula chakula cha mwili tu ukaacha kula neno, utapata muda mfupi, lakini hautapata uzima wa milele wa neno la Mungu. Kwa hiyo wewe mwenyewe unatakiwa ule vyakula vyote vya chakula cha mwili na chakula cha roho, ili upate kuishi katika mazingira tunayoishi haya, na upate kuishi mazingira ya ulimwengu utakaokuja, ambao utaumbwa upya na Mungu wetu wa mbinguni. Siri ya sita, Yesu Kristo atabiri Petro kumkana Yesu mbele ya watesaji. Mathayo 26 mstari wa 31 hadi 35. Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Yesu akamwambia, amini nakuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Petro akamwambia, ijapo nipasa kufa nawe, sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo. Nini cha kujifunza hapa? Petro alimkana. Ujue kuna mambo mawili ya kujifunza hapa. Kuna kumkana Yesu na kumsaliti Yesu. Kumsaliti ni kitendo cha kufichua jinsi alivyo ili auawe, yaani maana yake apate mateso. Lakini kumkana ni kukataa tu, lakini hautoi siri za kumfanya auawe. Hayo maneno mawili yana maana. Ukumbuke huyo alimsaliti akapata adhabu kubwa sana ya kujinyonga akafa. Ni nani huyo? Ni Yuda. Petro alimkana, lakini neno lililotangulia kwa Petro ni la kusema hatamkana kamwe. Maana yake lile lilikuwa linaishi. Pamoja na kumkana Petro, alienda akatubu, akamlilia, akamlilia, akaomba toba. Kuna kitu cha kujifunza. Yuda amefahamu kabisa kwamba atamsaliti, lakini anamuuliza kwa unafiki kwamba ni mimi Rabi. Hakuonyesha za ujue neno ni Mungu, Mungu ni neno, neno ni Mungu, Mungu ni neno. Yesu aikomboa bustani ya Mungu ya Edeni iliyotekwa na Shetani kupitia bustani ya Gethsemane. Mathayo 26 mstari wa 36 hadi 46. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu hii ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho ilazi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni twende zetuni, tazama yule anayenisaliti amekaribia. Kuna siri imejificha kwenye maombi haya katika bustani ya Gethsemane. Siri ya kwanza kabisa, Bustani ya Eden ilisababisha laana katika ulimwengu huu. Yesu anaenda kufanya maombi mazito makali, na baada ya maombi hapo anaenda kusulubiwa. Maana yake anatuonyesha ishara ya kwamba alikomboa bustani iliyolaaniwa ya kwanza ya wazazi wetu. Lakini siri ya pili hapa anatuambia tuombe, tuombe bila kulala usingizi. Maana roho ni razi, mwili ni dhaifu. Anatuambia tuombe. Ujue kuomba kuna siri moja nataka nikufunulie. Katika kuomba tunafanana na mtu ambaye anaenda kugonga ukuta ulioziba kwa nyundo ili aweze kupita kwenda ng'ambo nyingine. Nyundo ya kwanza atakayopiga inawezekana ukuta ukatikisika, lakini usionyeshe ishara ya kuachia hata sehemu yoyote. Nyundo ya pili utakapopiga utatikisika tu ukuta, lakini hautaonyesha ishara yoyote. Inawezekana ukaonyesha ishara kidogo sana. Nyundo ya tatu utakapopiga inawezekana ukuta ukadondoka. Utakapodondoka, wengi tunaangalia nyundo ya tatu, hatuangalii nyundo ya kwanza ilifanya kazi yake, nyundo ya pili pia ilifanya kazi yake. Ndipo nyundo ya tatu ilipopiga ukuta ukatikisika ukabomoka. Maana yake ikaja kumalizia ule msingi wa nyundo ya kwanza ulikuwa imara, uliacha alama mle ndani, pengine hukuona kwa macho. Ndivyo hata maombi yetu yanatufananisha tuwe hivyo. Unaweza ukaomba mara ya kwanza ukaona kama maombi hayajapokelewa, mara ya pili hivyo hivyo, ya tatu endelea mpaka pale utakapoona ushindi. Kwa maana hiyo tukeshe tukiomba kila wakati, maana hatujui siku ya mwana wa Adamu kuja kuichukua dunia hii kwa wateule wake. Siri ya nane, Yuda amsaliti Yesu na Yesu akamatwa na Mayahudi. Mathayo sura ya 26 mstari wa 47 hadi 56 inasema, basi alipokuwa katika kusema, tazama Yuda mmoja wale Seneshala akaja na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyo ndiye mkamateni. Mara akamwendea Yesu. Nani huyo? Huyo ni Yuda. Akasema, salam Rabi, akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilojia. Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Na tazama, mmoja wao waliokuwa pamoja na Yesu akanyosha mkono wake akaufuta upanga wake akampiga mtumwa wa kuhani mkuu akamkata sikio. Nani huyo? Alikuwa ni Petro. Ndipo Yesu akamwambia Petro, huyo Petro, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Ama wazani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika? Yatatimizwaje basi maandiko ya kwamba vivyo ndivyo iliyompasa kujiri? Saa ile Yesu akawaambia makutano, je, mmetoka kama kumkamata mnyang'anyi wenye mapanga na marungu ili kunishika? Kila siku naliketi hekaluni nikifundisha, msinikamate. Lakini hayo yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia. Kuna jambo la kujifunza hapa. Yesu anatuambia ilimpasa kupitia mateso na kuuawa, na aliyekuja kutimiza unabii pia ni wa kwanza ni Yuda, na alikuwepo kwenye maombi ya Yesu kufunga, kuomba apate wanafunzi watakaomsaidia misheni yake ya kukamilisha ulimwengu huu. Kuna mistake moja ndogo tu ambayo alikosea kidogo sana Yuda, pengine hata asingejinyonga. Alipokamilisha misheni hiyo, alipaswa atubu, aombe. Unajua kwenye msamaha kuna nguvu kubwa sana. Msamaha unaweza ukasababisha Mungu akaachilia kifungo alichokuwa amepanga kupea adhabu. Unajua tunaweza tukarejea nyuma sana. Niliwahi kufundisha hili somo.
Musa alipokosea akapiga mwamba mara mbili, hakuna neno la Mungu linalosema alitubu, aliendelea na kiburi kile kile. Ndipo Mungu akasimamia sheria ile hata uona mji wa Kanani. Lakini hata Yuda alipomsaliti alitakiwa ajute na kumwomba Yesu pale pale, kwa sababu Yesu kwanza alikuwa hajafa na bado Yesu Kristo angemuomba hata kwa umbali, maana Yesu alikuwa ni roho, angemwelewa kwamba Yuda amekiri, pengine asingekufa, kwa sababu Yuda kumsaliti Yesu ilikuwa ni mission imepangwa. Maana neno la Mungu linasema kwamba Yesu mwenyewe anasema, yatatimizwaje basi maandiko ya kwamba vivyo ndivyo ilivyopasa kujiri? Kwa hiyo vyovyote vile utakavyofanya jambo lolote baya liwe zuri, jitahidi kutembea na Yesu kila wakati. Usikubali kutengana naye kwa kinyongo, kwa kushindwa kuomba toba. Nyenyekea ili upate kurithi ufalme wa Mungu, maana sekunde moja tu inaweza kukusababisha ukaangamia, kama jinsi ilivyosababisha kuangamia kwa Yuda, kushindwa kujutia kosa na kumwomba msamaha Yesu ili apate kumwachilia na kuwakomboa wanafunzi wote 12 ambao alifunga maombi kwa ajili yao ili apate kutembea nao katika kutawala ulimwengu huu wa nyama aliyokuwa anatawala kipindi hicho na ule ujao aliyoahidi atakuja kutawala nao wanafunzi 12 katika ufalme wake. Siri ya 9, Yesu mbele ya kuhani mkuu. Mathayo 26 mstari wa 57 hadi 68. Nao walipomkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu, walikokuwa wamekutanika waandishi na wazee. Na Petro akamfuata kwa mbali mpaka behewa ya kuhani mkuu, akaingia ndani akaketi pamoja na watumishi auone mwisho. Basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumuua, wasiuone. Ingawa walitokea mashahidi wa uongo wengi. Hata baadaye wawili wakatokea wakasema, alisema naweza kulivunja hekalu la Mungu na kulijenga kwa siku tatu. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambia tangu sasa mtamwona mwana wa Mungu, mwana wa Adamu, ameketi mkono wa kuume wa Mungu, mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake akisema, amekufuru. Mna haja gani tena ya mashahidi? Tazameni sasa, mmesikia hiyo kufuru yake. Mwaonaje ninyi? Wakajibu wakasema, imempasa kuuawa. Ndipo wakamtemea mate ya uso, wakampiga makonde, wengine wakampiga makofi wakisema, ewe Kristo, tufumbulie, ni nani aliyekupiga? Ukumbuke Yesu wakati anapigwa pale alikuwa amefungwa amefungwa huku nani asione. Lakini hapa tunajifunza nini hapa? Tunajifunza mambo mawili mazito ya maana. Kumbuka wanafunzi wote alipokamatwa Yesu walitawanyika wote, hata Petro. Petro baada ya kutawanyika wakamkimbia Yesu, yeye akabaki anamnyemelea aone mwisho wako utakuwaje. Je, wewe Yesu umejaribu kunyemelea kwa kujifunza neno lake uone mwisho wako utakuwaje? Ndivyo tunaambiwa tuwe kama Petro. Pamoja na kumkana Petro, Yesu akakamata wakati anasulubiwa, lakini Petro bado alitaka aone mwisho wake utakuwaje. Wengine wote walikimbia. Ndicho kilichomfanya Petro apande kiwango, akaja akapewa funguo za kuzimu na za mbingu ili aweze kuwachunga wenzake na kuwaimarisha. Na wewe uko tayari kuimarishwa kama Petro? Je, wewe Yesu umeambatana naye kwa namna gani? Umemnyemelea pamoja na udhaifu wako? Tunaambiwa tumnyemelee, tumtafute Yesu kwa nguvu zote. Lakini hapa kuna fundisho lingine ambalo linatufundisha sisi hapa. Huyu kuhani mkuu alipomuuliza Yesu alinyamaza mpaka akamwapisha kwa Mungu wa mbinguni. Ndipo Yesu akanena maneno mazito magumu na akaona kama kufuru lingine, akamuua ili Iwe hivyo ili andiko litimie. Yesu asingekufa msalabani, tusingekombolewa mimi na wewe, tungebaki utumwa milele. Lakini sasa hivi tuko huru. Kilichobaki ni wewe kumkiri Yesu, kumwalika akae ndani yako, nyumbani mwako, utembee naye katika roho na kweli, apate kukufunulia siri nyingi za ufalme na kuweza kutawala pamoja naye. Siri ya 10, unabii wa Yesu umetimia wa Petro kumkana Yesu. Mathayo 26 mstari wa 65, 69 hadi 75. Na Petro alikuwa ameketi nje behewani, kijakazi moja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana mbele ya wote akisema, sijui usemalo. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimuona akamwambia watu waliokuwako huko, huyu alikuwapo pamoja na Yesu Nazareti. Akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu. Petro huyo. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Ndipo akaanza kulani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Na mara akawika jogoo. Petro akalitambua lile neno la Yesu alilosema kabla ya kuwika jogoo, utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa machozi. Je, wewe Yesu umemkana mara ngapi? Je, wewe umetambua umemkana ukakiri mara ngapi? Yesu bado anakwambia nyenyekea, nyenyekea. Yesu bado anakualika. Huu ni wakati wa kurudi kwa Yesu, kukiri makosa yetu, tusiwe wenye shingo ngumu kama wale Waisraeli waliogoma kumwamini Mungu pamoja na kuwavusha na kuwaonyesha mapigo 10. Kama yule Yuda aliyekula mkate pamoja na Yesu, pamoja na kwamba aliona miujiza mingi pamoja na zoruba kutulizwa katikati ya bahari. Usiwe kama huyo akamkana Yesu Yuda. Usiwe Yuda tunayeishi naye kwa ulimwengu huu. Usiwe Yuda wa Kiafrika, usiwe Yuda wa Kichina, usiwe Yuda wa Kizungu, usiwe Yuda wa makabila yote duniani. Nyakati tulizonazo ni za kumnyenyekea Yesu kama Petro alivyoonyesha unyenyekevu, akapata kupewa funguo na kuwaimarisha wenzake. Tufuate mwenendo wa Petro. Pamoja na madhaifu mengi Petro aliyoyafanya, alimkana Yesu, alikuwa ni mdhaifu kama mimi na wewe, lakini alinyenyekea, alijitahidi kuambatana na Yesu. Wanaonyesha ulinzi mkali, anakata mtu sikio kama tulivyosoma hapo mwanzo. Ilikuwa ni namna jinsi alivyokuwa anampa thamani Yesu Kristo. Ndivyo tunatakiwa tumpe kipaumbele ili apate kutuimarisha, ili apate kutujenga, ili apate kutufanya tuwe na mzizi wa neno lake, na neno lipate kuishi, tupate kuishi katika ulimwengu huu vyema pasipokuwa na changamoto, na pia tuweze kuzishinda hata kama zikija, lakini pia tupate kuishi maisha ya milele baada ya unyakuo. Mungu bado yuko kwenye matengenezo. Matengenezo haya miaka 2000 bado anataka roho yako, anataka roho yako kuikomboa na jehanamu, ili kwenye ufufuko tuwe wengi sana kama jinsi neno la Yesu lilivyoona ishara hii aliposema, nayaona mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Na shamba ni ulimwengu, watendakazi ni watumishi wa Mungu, tumeitwa wote, lakini yale mavuno ni binadamu wote, watu wa ulimwengu ambao wanatakiwa kuvunwa, waliofungwa na ibilisi shetani.